Kwa majina naitwa Mariam Abdul Mugasha, katibu wa Umoja wa Wanawake wa UWT wilaya ya Kibaha mjini. Leo tulikuwa tuna baraza la kikazi, ambao baraza hilo tumepokea taarifa za kazi kutoka kwa waheshimiwa madiwani viti maalum, lakini kuna madiwani viti maalum ambao taarifa zao hatujazipata. Kwa hiyo kwenye baraza tumetoka na azimio moja, wale waheshimiwa madiwani ambao hawajaleta taarifa zao wazifikishe mara moja, lakini tutawapatia na barua wajue kwamba kutoa taarifa zao za kazi ni muhimu ili wale waliowaamini na kuwachagua waone ni kitu gani wanachokifanya. Lakini katika baraza hilo tumechagua kamati ndogo ndogo ambazo zitashirikiana na kamati ya utekelezaji UWT wilaya Kibaha mjini na baraza ili kusukuma maendeleo ya jumuiya yetu ya UWT. Kama mnavyofahamu, tuna jengo letu la kutega uchumi ambao tunaelekea kwenye lenta sasa, lakini tuna kiwanja cha nyumba ya mtumishi ambao hivyo vyote vinatakiwa vianze kazi mara moja, tukamilishe ujenzi wa nyumba ya mtumishi pamoja na jengo hilo la kitega uchumi. Kwa hiyo bila kuwa na nguvu, bila kushikamana, hatuwezi tukafika kokote. Kwa hiyo ndio maana tumetengeneza hizi kamati ndogo ndogo, lakini katika zile kamati ndogo ndogo tumeweka pia kamati ya inayohusika na maendeleo ya jinsia, wazee na watoto na makundi maalum. Kwa hiyo kwamba ili kundi, hii kamati itakuwa inahusika kuibua mambo yanayotokea, kupinga ukatili wa kijinsia. Hali imeshakuwa ni mbaya sana sana sana. Kwa kama UWT wilaya ya Kibaha mjini tumeliona hili, tukaona kuna umuhimu wa kuweka hiyo kamati ya kupinga ukatili wa kijinsia ambayo itaibua hoja mbalimbali, itaibua matatizo mbalimbali kutoka kwa watoto, wanawake na makundi yote ambayo itakuwa inafanyiwa ukatili wa kijinsia. UWT wilaya ya Kibaha mjini pia tumejipanga vizuri, tumeshaweka mikakati yetu vizuri ya uchaguzi 2024 2025, ambapo tuna imani wanawake itakuwa ni 50 kwa 50. Wanawake watajitokeza kwa wingi kugombea, lakini tutamsimamisha Mheshimiwa Rais kwa kura nyingi za kishindo. Uwezo tunao na tumeshajipanga.
Jina naitwa Doris Paulo Michael, ni diwani wa viti maalum tarafa ya Kongowe Kibaha mjini. Anamshukuru Mungu kwa siku ya leo, kwa kweli tumekuja kuwasilisha taarifa zetu za kazi. Taarifa zetu za kazi tumezikamilisha katika wilaya yetu ya Kibaha, kitu ambacho kwetu ilikuwa ngumu. Lakini kwa wakati huu leo tunamshukuru sana mwenyekiti wetu kwa muongozo wake ambao ametupatia, maana tunawakilisha taarifa zetu kwa takwimu sasa. Takwimu ambazo zinahitajika kwa wakati. Kila kazi ambayo tutaifanya, tutaifanya kiufasaha, tutaifanya kiweredi, tutaifanya kwa kujiamini, tofauti na kipindi cha nyuma. Hakika UWT Kibaha mjini imekuwa kubwa na inapendeza sasa. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo. Taarifa yangu ilisheheni sana miradi ya madarasa ya Mama Samia, ilisheheni pia unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto, pia imesheheni taarifa nyingi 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 ambazo ziko humu kwenye hii taarifa. Hii ndio taarifa yangu ya kazi ambayo ndani humo kuna taarifa zaidi ya 9 ambazo nimeziwakilisha kwa siku ya leo. Ninaamini kwa kipindi kijacho taarifa zangu zitaongezeka, maana nitafanya kazi ambazo zipo kwenye uhalisia sasa.
Kwa majina naitwa Shufaa Bashari, ni diwani wa viti maalum wilaya ya Kibaha mjini. Leo nimewasilisha taarifa yangu ya kazi kwa kipindi cha miaka miwili katika baraza la UWT wilaya ya Kibaha mjini. Lengo kuu ni kuonyesha kazi zangu kwa muda wa miaka miwili kwamba nimeshiriki na nimefanya nini. Katika taarifa yangu nimejikita katika afya, elimu na maendeleo ya jamii. Kwenye swala la afya nimetembelea kituo cha afya cha mkoa, lakini pia nimetembelea hospitali ya Lulanzi na hospitali ya Tumbi pia nimetembelea, na katika kutembelea kote huko nimekusanya kero ambazo zilizokuwepo pamoja na changamoto na kuzifikisha halmashauri, na zingine zimeshafanyiwa kazi, lakini zingine ziko katika mwendelezo na zitafanyiwa kazi. Kwenye swala la elimu pia kuna baadhi ya shule nimetembelea na changamoto nimezichukua, na kama kuna kero zote nimezichukua na kuzifikisha mahali husika, na zingine zimeshafanyiwa kazi na zingine bado zinaendelea, zitafanyiwa kazi katika muda husika. Lakini pia nimshukuru mwenyekiti wangu wa UWT wilaya kwa wajumbe wake wote wa UWT. Leo tumefikisha taarifa zetu vizuri, lakini pia tumepewa muda wa miezi 4. Kila baada ya miezi 4 tu tunaleta taarifa zetu. Mimi nimeona kwa kila baada ya miezi 4 pia itatupa nguvu ya kufanya kazi kwa kina mama na kukusanya changamoto, lakini na pia kuhakikisha kwamba changamoto zao zinafanyiwa kazi.
Kwa niaba ya waliochaguliwa wenzangu tunashukuru. Kimoja tu niwaombe ndugu zangu wamama, Sana sana sana. Mnaonaje? Ndio. Kweli si kweli? Kweli. Hii inaua chama. Ndio. Sawa. Tuingie kwenye pipeline. Tufanye kitu kizuri. Kijiuze. Tujipambanue. Mambo yakae sawa. Sawa. Ni sawa si sawa? Sawa. Nawashukuruni sana kwa niaba ya kamati.
Kwa majina naitwa Zuena Kunonga Meza, mwalimu wa shule ya sekondari Picha ya Ndege. Kwa niaba ya wenzangu na mjua mwingine atakuja, ninapenda ni mshukuru mwenyekiti pamoja na baraza lake kwa uteuzi huu, na sisi tunakuahidi kwa umoja wetu tutafanya kazi kwa bidii, tutafanya kazi kwa ajili ya nchi yetu, tutafanya kazi kwa ajili ya Samia Suluhu, tutafanya kazi kwa ajili ya makamu wa rais, na kazi hii halmashauri hapa mji itajulikana Tanzania nzima. UWT imara.
Ya wenzetu wote tuliochaguliwa, kwa kweli tunashukuru sana. Mwenyekiti, Mungu akubariki na meza kuu, tutaitendea haki CCM iendelee ifike kinapotakiwa. Hakika hamtojutia kututeua kwa teuzi zote mlizosikia. Tumekuwa watu sahihi kwa wakati sahihi. Mungu atubariki, Mungu abariki Tanzania. Amen.